Goti litapigwa kumbele ya jina lake, na kila ulimi itakiri kwamba yeye ni Bwana. Tangia mwanzo wa maumbile mpaka leo anaitwa tu ni Bwana wa mabwana. Amen.
Amen.
Maandiko nasema hata mfalme akamuona katikati ya wale watu watatu, akasema mulikuwa Shadrach, Meshaki na Abednego, lakini naona na uso kama uso wa mwana wa Mungu. Hapo zamani alionwa Bwana wa mabwana. Bila kuponda muda, ni wakati mzuri kabisa. Tutatumikia sina mwa mzuri sana, naipendaga sana, na ile sina inasema kutii ndiyo kuabudu, kutii ni kuabudu. Bwana atubariki tena.
Amen.
Kutii ni kuabudu, asiyetii yeye haabudu. Hapana. Kama maandiko nasema, asema kutii kunapita kutoa, kwa sababu kuabudu kuna mnyanyua Mungu zidi ya kitu kyote. Maandiko inasema kama alituumba ni kwa sababu tumwabudu. Kitu cha kwanza, aliumba maserafino ili wakati yote wawe na mwabudu. Aliweka makerubi ili wawe na mwabudu. Lakini kwetu kumwabudu kule alitaka, alikuwa na maanisha kitu kimoya. Tutajifunza hicho kitu ili tuelewane. Nitaanza na kitu kimoya kile sisi tulichopewa hapa duniani. Maandiko inasema heshimu baba yako na mama yako ili uishi siku mingi pa dunia. Lakini anasema msipotii sheria yangu, maana yake hamunipendi mie Mungu. Or mapendo ya kuonyesha Mungu ni kumutii, na kutii ndiyo kuabudu. Kutii ndiyo kutimiza sheria yake. Kutii ni kutembelea njia yake. Kutii ni kuikala pa misingi yake. Kutii ni kuzunguluka na kutafakari juu ya mambo ya Mungu, ndiyo kutii. Kutii tutasemea ni huko. Tutasoma kitabu cha kwanza kile Bwana mwenyewe alikuwa anasema katika kitabu cha Malaki sura yake ya kwanza mstari wake wa 6. Tutasoma tu mstari wa 6. Anasema nini? Anasema hivi: mwana anaheshimu baba yake na mtumishi bwana wake. Basi kama mimi ni baba, heshima yangu ni wapi? Na kama mimi ni bwana, woga wangu ni wapi? Bwana wa majeshi anawaambia nini? He makuhani munaodharau jina langu, nani munaosema tunadharau jina lako kwa njia gani? Bwana akasema munadharau jina langu na munalizarau kwa njia gani? Kama Bwana alisema tutii, kutii ni kutii yeye, lakini kuheshimu ni kuheshimu bale alituma. Wakati tunapobaheshimu tunatii kile Bwana anachosema. Wakati tunapotimiza neno la Bwana tunatii kile Bwana anachotaka. Mkutii muna hatua inafanya mtu ukiwa mtiifu, kuna vitu ambavyo utakavyoviishi na utakavyovipokea, lakini usipokuwa mtiifu kuna vitu utakavyovipoteza, kwa sababu anayeheshimu na anayekuwa na uoga na bwana wake ama mtumishi mwenye kumuongoza, ule mtu anatii sheria ya Bwana. Yesu alisema sikuja kutosha hata yoti moya au nukta moja, lakini nilikuya kunyoosha. Ndio kwa maana alisema katika sheria yote kia mafani mapendo, lakini tutasemea kutii, ndiyo mahali ninaposemea. Juu ya nini Bwana kutii alikunyanyua? Kwa sababu kutii kuna mamlaka ya kila kitu na kuna nguvu ya hatua yote na kuna uwezo ya misingi yote. Kama alisema mtu akuwe, wakati alianza kupanga akasema maji ya mbingu na ya dunia iachane, ilitii ikaachana.
Kama alisema samaki iwe kwenye bahari, pale pale ile neno ikabakaiti na kile kitu kikajiumba kikakuwa. Ni kupitia nini? Utiifu.
Koska se
Ni ndani ya utiifu kila kitu kinatokea.
kaikki tulee.
Ule mtu anayetii neno la Bwana naye anakuwa na uwezo ya kusema kitu nacho wanakitii.
Sanaa
Amen.
Amen.
Bwana atubariki tena. Bwana akamwambia Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 18, ukianza kushuka, kuna mahali alisema nitanyanyulia kila taifa nabii wake.
Sanoi Moosekselle näin. Koska kaikki
Na kisha kunyanyua akasema kule chini, kama anashuka asema kama nabii akisema kwa kiburi na akisema kwa majivuno, hapo msimuheshimu. Bwana atubariki tena.
Amen.
Kama maandiko inasema, asema laana yasiyokuwa na mambo yoyote wala misemo ya laana utakayosemewa yoyote ile au kufanya chochote haitafanya chochote kwa maisha yako, kwa sababu kila kitu kinakuwa na utiifu ya neno la Bwana. Kuna siku nilisema katika sauti ya Mungu tutafute neno la Bwana, hilo tu.
Jumalan sana ja te
Hata kama nikianza asubuhi mpaka magharibi, tutafute neno la Bwana katika sauti ya Mungu na tutii sauti ya Bwana. Ujue kama unaheshimika, unapewa adabu, ni kwa sababu wale wanatii neno la Bwana.
Jumala.
Wasipotii Mungu watakupakana na potopoto kumacho, watamata bulongo tu wanakupakana, atakwambia wewe nani wewe? Habatii neno la Bwana na heshima haitakuwa.
Naam. Ja kunnia
Bwana atubariki tena. Utaelewa juu ya nini mimi nasema kila kitu. Juu ya nini mimi nasema kila kitu?
Ymmärrät tämän asian koska
Kwa sababu katika maisha yetu tunaomba sana ili vitu vitutii.
me rukoilemme nämä jutut
Maandiko nasema mahali utakapoweka miguu yako nitakupa, patakuwa pako. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako na atakayekuwa na uwezo ya kusema mbele yako, lakini ndoa ni yako, maisha ni yako, baraka ni yako, lakini kunakuwa mtu mmoja, pepo moja anakuwa na nguvu juu yako. Ni kwa maana ndani mwako mnakosa utiifu ya neno la Bwana.
sisällä Jumala.
Ukiwa mtiifu, nao watatii kwa kile unasema.
Jos sinä olet niin mitä sinä olet sanonut?
Bwana atubariki tena. Hauwezi ukavunja pepo wakati mwenyewe au yakuwa mtiifu.
Sä
Ni vitu vya bongo.
jos sinä et
Hakuna pepo itakakutii.
ei ole niitä
Maandiko nasema, kwani sisi tunataja jina la Yesu kwa kuamini na kuabudu, lakini mapepo inataja kuwa ni Bwana kwa kutetemeka na kuogopa na kukimbia.
koska me kaikki me sanotaan uskomme ja juokse pakoon.
Bwana tubariki tena. Paulo alikuwa anasema na pepo inaondoka.
Hän sanoi kanssa
Alikuwa anasema na pepo inaondoka.
Jumalan
Petro alikuwa anatembea, kimvuli chake pepo inakimbia.
Sanoi
Balikamata vazi bakamuweka Paulo, na ile vazi bakaiweka kumwili ya wale wagonjwa, balipona.
kipeä.
Kwa nini mtu aliweka nguo na ile nguo ikaenda kuponesha? Kwa sababu ndani ya Paulo ulikuwa uwezo ya utiifu. Ndani mwako mkiwa uwezo ya utiifu, na chochote kitakachokusogelea kitakuwa na nguvu na mamlaka ya kutii kile utakachopenda kufanya.
Tekee.
Kama tunasema nataka nikuwe hiki, kile unaita na kile unatafuta, maandiko nasema imani inatokea kile tu unasikia, na kile tu unasikia ni neno la Mungu.
Minä haluan olla tämä. Mitä sanot meille näin? Jumalan sana.
Imani inaita kile kitu akionekane, kile tunawazia kuwa hiki nataka niwe hiki, haukioni, unakiita nacho kinakuya, kinakutii.
Kirjoitti
Bwana tubariki tena.
Amen.
Ile imbwa kama unamwambia naye anatii.
Ule mwanaume alisema, Bwana, kwa nini utoke hapa na uende uingie kwenye nyumba yangu wakati ile mimi ni jamadari, nikisema na askari wangu wanakuwa wanatii?
Ja mies sanoi, että miksi sinä lähtisit tästä kotinsa kun
Si useme tuna sauti moja juu najua uko na jeshi kubwa, haistahili uende uingie mle ndani.
Sanopa minä tiedän, sinun pitäisi.
Nasema kwa sababu ndani ya maisha yako vitu vianze kukutii.
Minä sanon, sinun elämässä kaikki pitäisi tottelemaan.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Vitu vianze kukutii.
Jutut
Nasemea juu ya maisha yako, vitu vianze kukutii.
Minä sanon sinun elämässä, että nämä jutut.
Kama huna na utiifu kwa neno la Bwana, kitu pepo itakayotenda kwako itakuwa ni laana wala mikoshi, itakuwa ni vita wala magumu itakayoishi kwenye maisha yako.
Tottelemaan
Na ndio utaanza kuona kila kitu kyote minafanya, hakuna hata kitu kinawezekana, hakuna hata kitu kinaendeka, kwa sababu utiifu ndani mwako haukukua.
Kaikki ei mitään voi, ei mitään koska ei ollut kuka
Nani atakutii? Na imeandikwa kile utakachopanda ndicho utakachovuna.
ja kirjoitettu, tuo.
Maisha yetu ili ifunuliwe, mazawadi yetu ili iendelee, kila kitu ili kifanikiwe, tutii sauti ya Bwana na Bwana atatubariki.
Kaikki maa tottelemaan. Ja Jumala myös sinut.
Bwana atubariki tena.
Jumala
Amen.
Tutasoma katika kitabu kizuri,
me luetaan
katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana atubariki tena. Tunasoma hiki kitabu Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wake wa 11, chapitre 19 verset 11. Tunashuka maandiko nasema hivi: Mungu alifanya kwa mikono ya Paulo maajabu zaidi, hata watu walitwaa vitambaa na nguo zilizogusa mwili wake wakaziwekea wagonjwa, na wagonjwa na magonjwa yao yaliwaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Lakini tunakwenda mtrezi, Wayuda wengi wenye kutangatanga nao ni wafumu wa pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliokuwa na pepo wachafu, wakasema, tunawaapiza nini kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo? Sikia gisi pepo akajibu, na wenye kufanya hivi walikuwa wana saba wa Skewa, kuhani mkubwa wa Wayuda. Lakini yule pepo mchafu aliwajibu, Yesu ninamjua vizuri na Paulo ninamfahamu, lakini ninyi ni wa nani? Na yule mtu wa mwenye pepo wachafu aliwarukia akawaweza, akawashinda mpaka akakimbia toka nyumbani ile uchi na wenye vidonda. Nasemea kwa sababu ya hawa pepo ni hali moya moya katika maisha yetu.
Toinen elu meidän elämässä.
Kuna pepo ule kona resiste, kuna hali iko na resiste, kuna misingi iko na resiste.
Tuntuu kaikki ja se
Kama iko na resiste ni kwa sababu kile unachotii sio neno la Mungu.
koska se ei ole
Kwa maana maandiko inasema katikati mwanzo hatujamjua Mungu, tulikuwa tunaabudu sanamu.
Jumala ennen silloin kun Jumala Jumalaa.
Na wakati Yesu alikuya, alitaka kututosha ili tuabudu Mungu wa kweli, aliyekuwa Mungu moya tu.
Jeesus tuli, hän meidät pois Jumalan oikein.
Na ule Mungu moya ndiye aliyekuja tena kwa Paulo na akaanza kuwafundisha.
Ja
Lakini wale wakati walipoona wakasema, je, kwa kumwekea tu nguo bagonjwa wanapona, mapepo natoka, na sisi acha tufukuze.
silloin kun näin, että niin kuin kaikki tulee, mekin pitää niin
Kuna pepo iko na resiste, kuna matendo iko na resiste, kuna hali iko na resiste, mufamilia iko na resiste, mumaisha iko na resiste, mumakazi.
Pahoja nyt
Ni kwa sababu ndani mwako muna nguvu ile yenyewe haina na uwezo ya kuangusha ile nguvu. Ukiwa na nguvu ya kutii, na kile kitatii, kwa sababu wewe unamtii Bwana, Bwana atakiruhusu kile kikuheshimu.
Sitten Amen.
Bwana tubariki tena. Nasemea kwa sababu ya kutii na kuheshimu.
Minä sanon, toteleminen sen takia
Ndiyo kwa maana kuheshimu sio kusema kile utasema bakisikia kila kitu ndio kuheshimu.
se
Hapana.
kaikki.
Heshima ni kukupatia nafasi yako bila kukutusi, bila kwenda kinyume na ukubwa wako.
Antaa sinulle ilman
Ndio kwa maana maandiko yalisema kila mtu mumwite kwa namna ile anastahili kuwa.
Kaikki
Baba mumwite baba, mtoto akwe mtoto, dada akwe dada, kila mtu na hatua yake. Na katikati ya uwezo ama dunia ya kiroho kuna hatua. Ndio kwa maana pepo hautaweza tu kwenda mbio mbio na kufukuza kwa jina la Yesu, atakuangalia au ya kwa mkiroho unafuata nini ndani mwako. Kuna vita tunapiganishaka kwa jina la Yesu. Ungaliki mkimwili, unapenda kupomona vya kiroho, kwa maana vita tunayo si ya kimwili, si ya mwili na damu, ila ni ya roho. Bwana tubariki tena.
Amen.
Kama tunaogopa kutii batu ila tunamtii Mungu, ni kwa sababu tusibaabudu, na tukibaabudu Mungu akaulake utukufu wake na watu wengine.
Jos me pelkäämme koska Jumala Jumala
Bwana atubariki tena.
Amen.
Kama unaona mtu yuko na pande yuko naendelea, ni utiifu.
Jos näet ihminen ottaa se hänen
Pale hapana utiifu, hapa ikalaki maendeleo.
ei ole mitään tukemista.
Na mahali hata mfamilia kama muna utiifu, vitu haviendekaki.
Ja perheessä, jos ei ole
Mkanisa muna utiifu, vitu haviendekaki.
ei ole mitään totelemista,
Binaliaka kugongana vichwa kabisa. Huyu akikuwa na tii sauti ya Mungu, anatii sauti ya Mungu, anatii sauti ya Mungu, patakuwa kuheshimiana na kuogopana.
kunnioitus ja totelemista.
Bwana nani, mtumishi ataheshimiwa, baba mtumishi ataogopwa, ataheshimiwa na kila kitu kitaenda sawa.
Kaikki.
Lakini kama hakuna ile hali, ni shida.
Sitä
Ukisema hiki wanajibia hapa, ukifanya hivi wanafanya hivi, manake utiifu kwanza, sauti ya Mungu haina katikati, na Bwana hawezi kuruhusu.
se
Bale batu balikuwa na pepo, na pepo ile balikuwa nayo ilitii kwa sababu ilitii kwa Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa mtiifu kwa Baba. Ile pepo ilitii kwa Paulo kwa sababu Paulo alikuwa mtiifu kwa Yesu. Kisha bale Bayuda balikuwa bafumu. Kama uko mfumo hautii Mungu, maana yake sheria yake hauitii au neno lake hauitii, haumwabudu Mungu, unaabudu vitu vingine, ni vingine haviwezi vikakuitikia. Tunasoma neno la mwisho, naenda kwa haraka kwa sababu saa inatuacha. Taenda nisome neno la mwisho katika kitabu cha Luka. Luka anasema nini? Sura yake ya 4. Luka sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza kushuka. Na Yesu akajaa na Roho Mtakatifu, alirudi toka Yordani, akaongozwa na Roho kwa jangwa kwenda jangwa, na akajaribiwa na Shetani kwa siku 40, na kwa siku zile hakula kitu hata kilipotimia alisikia njaa.
Hän meni siellä
Shetani akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, uambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno la Mungu. Shetani akampandisha juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za dunia kwa kadiri moja. Shetani akamwambia, nitakupa wewe mamlaka haya yote na mapambo yao, kwani nimepewa maneno haya yote, na kwake yeyote ninayetaka nitampa. Basi ukiniabudu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, kwenda zako nyuma yangu Shetani, kwani limeandikwa, utaabudu Bwana Mungu wako, naye peke yake utamtumikia. Bwana atubariki tena.
Amen.
J'espère kila mtu anasikia. Shetani alikuwa anamtafuta Yesu amutii.
Jumala, Jeesus.
Kutii tu. Geuza hii jiwe ikuwe mkate. Kama Yesu akutii, jua alijua atamwabudu. Na akimwabudu pale pale vitu vinaharibika. Kama tunatii kile watumishi wa Mungu anasema, tunamwabudu Mungu.
Hatuabudu ule anakisema, lakini kama tunatii misemo ya mtu tunamwabudu ule mtu, na ndio kwa maana hakuna kule kinaendaka.
Jeesus vaikuta Jumalan vaan suhun Jumalan ihminen.
Batu mingi banakufa kwa sababu banatii misemo ya mtu, lakini tii sauti ya Mungu, lakini uheshimu mtu.
Monet kuolevat, koska ne tottelevat ihminen. Sun pitää tottella Jumalan sanaa, kunnioita ihmistä.
Bwana atubariki tena.
Jumala
Amen.
Wakati ile alipotimiza yale maneno akamwambia, mimi siwezi kufanya hivi hata kwa neno la Mungu tu.
Sitten kun hän totesi sanoi, minä en tee eikä Jumalan sana.
Akasema mimi nitatii neno la Mungu tu, mtu ataishi, siwezi kufanya hiki kitu.
Minä tottelen Jumalan sanaa. Ihminen elää, ei voi tehdä tätä juttua.
Wakati alisema vile, akaona no, akampandisha tena, ukinitii tu hapa, ukisikia tu mimi nakwambia unaniabudu hapa, nitakupa kila kitu, nitakupa kila kitu, kwa sababu Yesu alijua kila mamlaka inatoka kwa Mungu.
Ja sitten hän sanoi, että hän päästi tuttele sinua kuulee että minä annan sinulle kaikki juttu. Minä annan sinulle kaikki koska Jeesus tiesi, että kaikki laki ja Jumala, ei ei mitään sinun annetaan, ei tule Jumalasta, ei tule Jumalasta.
Hakuna kile kenye utapewa kikutoke kwa Mungu, hakikalaki kinastawi kila kitu.
Kaikki juttu.
Hata ufanye je, Sauli alikuwa pale alipewa, huyu wote alikuwa pale alipewa.
Vaikka teet mitä, kaikki vaikka kutsutaan isäksi, Jumala äiti Jumala, Jumala sen Jeesus ei koska hän ei kuullut Jumalaa.
Kuitwa bubaba ni Mungu alikuweka, kuitwa bumama ni Mungu alikuweka, kuitwa nani ni Mungu alikuweka, kila kitu. Ndio kwa maana kile kitu Yesu alikikataa, kwa sababu akumsikia Mungu ndani. Tutimo sauti ya Mungu na Bwana atabariki maisha yetu, atatufungula na atatuwezesha.
Meidän pitää vain totella Jumalaa. Ja Jumala tulee meidän elämään. Ja hän meitä ja Jos Jeesus voitti pahan niin kuin hän ei
Kama Yesu alimshinda shetani, ni kwa sababu akutii ile sauti yake, ile misemo yake alikataa.
hän pahan ääni sinun pitää totta Jumalan vaikka työntekijä ja
Na wewe uwe na tii sauti ya Mungu ukikataa sauti ya shetani. Na maandiko nasema kumfukuza shetani wala kumweka mbali ni kukataa vyake vyote.
kaikki pahaa on kaikki jutut
Na ukivikataa vyake vyote, hata mu misemo, hata mu mipango, mu mawazo, mu matendo, ukivikataa naye atakuwa karibu na wewe.
hän tekee se ja Jumala
Na Bwana atatubariki na atatuwezesha. Lakini tusipofanya vile, tutakuwa watumwa na tutakuwa mateso.
ilman me olemme orjiksi, vaikka me kirkko voi
Hata hekalu haiwezi kufanikiwa, hata watoto ya Mungu hawezi kubarikiwa, hata vizazi vyetu haviwezi badilika.
tai Jumalan lapset kaikki lapset me voimme laulaa, että me olemme vaan me mutta jos me istumme hiljaisesti, niin
Tutakuwa tunaimbako tu, asema tumeshabadilika, tulishabarikiwa, lakini kama tunekala kimya, tunajikuta hakuna kitu. Amen. Kujua kusema kile utajenga leo, bweha imbwa ya pori akipanda hapo tu ni leo leo anaweza kivunja kitu kilijengwa miaka, kitu kilifungwa miaka.
mutta sun mitä rakentaa susi sitten päälle
Ndio kwa maana ukikuwa na mtii Mungu, hata kile kinapomonwa, kingine Mungu ataleta na kingine Mungu atasimamisha tena.
ja sinun toteaa Jumala. Ja jos jotain toinen Jumala, Jumala
Bwana atubariki.
Amen.
Ndio kwa maana kwa siku ya leo tuanze kutii neno la Bwana, tuanze kumtii Mungu na atatuwezesha.
sen tänä päivänä meidän pitää totella Jumalan sanaa. Meidän pitää ja hän myös tekee.
Ndio kwa maana utaona bale bote walimtii Mungu baliitwa kuwa babishi.
Kaikki jota kutsuttiin
Hakuna fasi Paulo balimupatia sheria kusema Paulo alikuwa alimuita ni mbishi. Yesu mwenyewe alimuita wa majibu. Petro ndio tutasema kila mtu balimwambia hali yake, kwa sababu alikuwa natii kila kina cha hapa. Tuko hapa lakini tutaishi ya kumbingu.
Me olemme tässä, mutta me asutaan.
Bwana atubariki. Hata kama ni kula, mimi nakula sikuli vya hapa, nakula vile vinatoka kumbingu. Kumbingu kulitoka mana, kumbingu kulitoka mkate, malaika akakuwa mkate na maji. Elia kula na ukunywe wanze. Wapi vilitoka kule?
Jeesus söi mistä taivasta.
Bandege balianguka kule kumbingu, batu mdesert bakakula.
Lintu ja ihmiset söivät sieltä kaikki me taivassa.
Ni wapi? Kumbingu. Kile kyote tunafanya tuweke hazina yetu mbinguni. Wewe unatoa hapa inaenda kumbingu, biko naenda kuko reserve.
Sinä tulet tästä. Se menee siellä taivassa.
Ndio kwa maana uwe na tii sauti ya Mungu ili madirisha ya mbingu ifunguke.
Sun pitää Jumalaa Jumala
Maandiko nasema kutii kunapita kutoa.
ikkuna avata. Kuuntele.
Kama uko mtiifu sana, Mungu anaoneaka rehema na anaonaka wema, anapandishaka vizazi na vizazi anavibadilishaka na vizazi anavifanyaka kuwa juu.
Jos sinä olet Jumala antaa sinulle armoa. Hän nostaa sinun sukupolvea ja tekee sukupolven Amen.
Bwana atubariki.
Amen.
Kile nilitaka kukwambia kuanzia leo, uwe mtu wa kutii sauti ya Mungu na kuitumikia sauti ya Mungu.
Se mitä tänä päivänä tottele Jumalan ja työskennellä Jumalan.
Anza kuangalia na kusikiliza nini Mungu anasema juu yangu na nini kinastahili kukifanya.
Aloita katsoa mitä Jumala sanoo minulle ja mitä minun pitäisi tehdä.
Kama hatukifanyi na hatukitimizi, maisha yetu itakuwa maisha ya ole na haitafanikiwa chochote.
Tehdä
Ndio kwa maana maandiko lisema ukimtegemea mtu, mtu anakuwa na wakati yake anaisha, lakini Mungu anaendelea.
Ei mitään, kaikki Jos sinä tottelet ihminen, hän loppuu, mutta Jumala.
Usione kilato kile unavala kinaisha, lakini Mungu ile talon ya mkulu aliweka, hata unatembea miaka ngapi, hata ipasuke, kunakuwa ile manzaka inapasuka, lakini mkulu hauishaki, unaendelea mpaka siku utapumzika, ndio kila kitu chako kinaenda kuishia pale.
Älä kenkiä Vaikka Mutta se
Kwa sababu yeye ni Mungu anayeweka kitu na mpango wake, lakini kile kinaweka mtu kinamalizikaka. Gari ilitoka hapa tunaisifia, wanauza motoka bei, motoka mzuri, kisha miaka itakuwa ya bei chini, utakuwa ya bei ya yulu sana. Nguo anavala nguo ina mzuri, kesho utakuwa ingine. Bamama banauzaka nguo leo, wanasaka nguo kazuri, kanatoka kazuri, kesho tena unakuwa ingine. Ndio unakuta mama shaishaka manguo mingi juu ya nini? Vya batu vinaishaka valeur, lakini vya Mungu abishake valeur. Kama unatii atabiweka na vitamalizika. Bwana abariki maneno yake. Amen.
Amen.